Semina.
Alafu ile nguzo ilianguka hapo. Hiyo hapo ilianguka hapo, unasemaje?
Na ndio imesababisha yote.
Alafu akawayari muda mmoja na kule nyumba inaungua hapo, unasemaje?
Kuna nguzo baada ya nguzo tu kuanguka. Acha hiyo, tunazungumzia tukio.
Acha hiyo. Kwanza hilo nguzo.
Nguzo imeanguka sasa hivi. Imeanguka sasa hivi ndio ikatokea shoti.
Wewe hilo unalisemaje?
Yaani baada ya nguzo ya TANESCO kuanguka ndio shoti imetokea.
Haya, huyo anakwambia hivi, kabla ya nguzo ilianza transformer kupiga shoti.
Haya ni mazoea katika kazi, lazima atoe majibu.
TV zote zimeungua, ona ongea maneno.
Naitwa Nicholas Francisco Balo. Cha kwanza nilichokiona, tukio ambalo linishangaza ni baada ya kuona deki limewaka moto. Lilivyowaka moto, mimi nikakimbia kwenye switch, nikachomoa switch zile. Baada ya kuchomoa zile switch, nikaona mioshi inazidi kutokea kule kwenye switch. Nikamwambia washikaji tuliokuwa nao hapo na kunywa maziwa, nikamwambia bwana, mimi nimeona ajabu, naona deki linawaka kiasi kwamba mimi siku zote ilikuwa halijawahi kuwaka. Basi jamaa wakashangaa wao. Baada ya hapo tukaendelea na kazi zetu kama kawaida. Baada ya kama dakika 5 hivi tukaona mioshi inatokezea chumba kile pale. Tukaendelea kushangaa, tukajua labda ni kitu fulani tu wameunguzia tu mle. Mara kidogo tukaona ukundi, watu wanakuja wanatusaidia, wanajua, wanatuambia na kwingine moto tena umewaka. Mara wanatuambia huku chini nyaya zimedondoka. Kuangalia kwa juu tena tukaona nyumba nyingine inawaka moto, tukachanganyikiwa. Ndio watu wakaja wakanisaidia kuzoazoa hivi vitu na kuviweka nje. Yaani hapa sijakaa nikatulia kwa kweli, vitu vimeharibika haribika. Kwa mfano mayai yamepasuka pasuka, maziwa yamemwagika, mengine yamechafuka, na baadhi ya vitu vingine sijaviona. Kwa mfano kama vocha sijaziona zote. Yaani kwa ujumla tu sijatulia nikajua ni hasara kiasi gani nimepata.
Okay, mimi naitwa Shomari Lawi, ni mfanyakazi wa kampuni ya Adventure Connection, na hichi chumba unachokiona humu ni chumba ambacho kinahusika kupokea mizigo inayotoka Dar es Salaam. Mizigo yote inayotoka Dar es Salaam na kampuni ya Adventure inafikia humu. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona kuna uharibifu ambao umeweza kutokea kutokana na shoti ya umeme iliyotokea. Tatizo ni moto. Tulikuwa hapa, gari ndio ilikuwa imefika, tunaanza kushusha mzigo, ghafla tukaona moshi unatoka kwenye hichi chumba cha jirani, moshi mkubwa tu. Kwa hiyo watu wakaanza kupiga kelele moto moto. Kwa hiyo ikabidi dereva akalitoa gari hapa akalipeleka upande wa pili, na humu kulikuwa kuna mizigo imejaa mpaka huku juu, ikabidi tuanze kuipangua mizigo, tukawa tunaitoa nje. Sijapiga hesabu vizuri, lakini najua uharibifu ni mkubwa. Nafikiri unaweza ukaona mpaka vioo hivi vimeweza kupasuka kwa pressure ya maji, ceiling board imeweza kutobolewa. Kwa hiyo uharibifu najua ni mkubwa, ila sijakaa chini nikapiga hesabu ni uharibifu wa kiasi gani.
Naitwa Amri Juma. Swala la moto limetokea hapa. Tumefika kutoka Dar es Salaam sasa hivi hapa ni ofisini kwetu. Tunapaki hapa dakika 5 tunaambiwa kuna mstimu umeanguka barabarani. Baada ya dakika 2 tunashangaa TV zinazima na duka la pili deki kuungua. Ofisini kwetu kwa pembeni tunaona moto unatokea. Nikabidi niwajuze wenzangu asije akatokea kama ya Morogoro haya, hebu angalia sio moto. Kukaa dakika 2 kuangalia tu kweli moto unatokea. Kabidi tuanze kuungana na wa vijana wenzetu tuanze kuzima. Kabla ya kuzima nikaenda kuchukua fire extinguisher kwenye gari langu mimi ambaye ni Adventure T 992 DGY. Nikachukua ndio nikaanza kuzima na wananchi wakawa wamesogea kuja kuongeza nguvu. Baada hapo gari ya kampuni ya Wachina ikasogea na yenyewe kuendelea kumwaga maji.
Kwa majina naitwa Musa Maulidi, diwani wa kata Mwanga Kusini. Leo hii tarehe 13 majira ya saa 4 na saa 5:15 asubuhi kumetokea tafrani ya moto. Moto huu umeanza ghafla, lakini kwa taarifa ambayo tumeipata kwa uchunguzi wa haraka haraka inasadikiwa kwamba kuna mrangirangi wa umeme wa TANESCO ambao uko mtaa wa Lumumba ulianguka. Baada ya kuanguka ndio ulisambaza shoti kuja kwenye mitaa hii ya Simu na hali kadhalika kwenye mtaa wa Yusufu hapa kwa Dr. Yazidi na kwa Mzee Israeli. Kwa hiyo mrangirangi ule ambao ulianguka ndio umesababisha shoti ambayo imepelekea maeneo haya pia kupata athari ya umeme. Mpaka dakika hii kwa taarifa ambayo nimeipata nikiwa diwani wa kata hii ni nyumba mbili. Nyumba ya kwanza ni hii hapa iliyopo mtaa wa Simu hapa kwa Dr. Yazidi, lakini nyumba ya pili ipo mtaa wa Yusufu Kidarajani kwa baba Israeli, na hapo pia imetokewa na shoti hii ya umeme. Nikianzia na nyumba hii ya mtaa wa Simu, hapa kwa Dr. Yazidi kuna duka moja la spare la bajaji na pikipiki. Kuna baadhi ya spare kwa kweli zimeharibika kabisa kabisa, lakini pia kuna duka hili la duka la madawa nalo pia kuna baadhi ya madawa yameathirika, yameungua. Kwa kweli nashukuru kwa sababu maeneo hapa kata Mwanga Kusini mara nyingi Wananchi wanajitambua na ni watu ambao katika eneo ambao wanafahamiana. Baada ya tukio hili kuwa limetokea, wananchi walitoa ushirikiano wa kuhakikisha kwamba wanauzima moto, na tulikuwa na magari haya ambayo yanatengeneza barabara, kwa kweli wamesaidia sana, yalikuwa karibu ya matenka na vijana wameshirikiana kuweza kudhibiti moto. Hivyo basi moto, madhara ya moto hayakuwa makubwa sana, lakini kama gari hili la hawa watu wa utengenezaji wa barabara water boza lingekuwa halipo, kwa kweli athari ingekuwa ni kubwa sana. Upande wa fire wamefika, lakini kwa kuchelewa kidogo, kama unavyojua taarifa tuliwapigia, lakini nao kwa kweli hawakuchukua muda mrefu wakawa wamefika, lakini wamefika kipindi ambapo tayari wananchi walikuwa wameshaudhibiti moto huo.
Hiyo semina mnaitoa au kama ni semina kama ni vitu ambavyo mnatakiwa mtoe semina kwenye unatoa leo wakati
Mzee wangu, kama una fomu yako ile uliyoombea umeme hizo,
Tunazuia kwenye matukio yakitokea.
au umeme umeomba miaka 30.
Mtu ambaye sio kusoma inakuwaje?
Wewe mtu asijua kusoma.
Unaweza kuja nikaomba umeme lakini sijui kusoma.
Wewe usieleze maneno hayo. Ngoja kwanza.
yule ambaye hajui kusoma,
Cha msingi nyie mlipokee, mnatakiwa mtoe
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Pale kazini watu hawakuwa hawajaajiriwa pale.
wale wameajiriwa.
elimu.
Si kuna semina za kila baada ya muda fulani.
Mimi nimewahi kukaa deski pale na watu nimekuwa nikiwaambia
Jomba, panapotokea mambo kama hayo sio maneno ya kuzungumza.
Usianze kuniambia hayo maneno, usiwe na maneno hayo.
Nyie lipokee, wewe kama mtaalamu unatakiwa ulipokee ili mpange programu ya kutoa semina.
Wewe zungumza, fanya uchunguzi wako, wewe pokea basi. Usianze kunieleza eleza sijui wiring miaka 5 leo na nini, watu wanakuja wanalipa kila siku.
Mimi nakuja kuomba umeme sijui kusoma, unaniambia kwenye fomu yangu imeandikwa hivyo, unajuaje? Hayo sio maneno ya kuzungumza.
Alafu ngoja,
basi sawa,
Sio maneno ya kiutaalamu kuzungumza hayo.
imeshatokea.
Lipokea kama lilivyo.
Yes.